نفسي بنور من فؤادي حينما.
Lengo la tatu katika la nne katika makasidu sharia ni hifdhu almal. Hifdhu almal, mali ni kitu, nani anaitumia mali? Mali anatumiwa na nani? Na mwanadamu, sivyo? Mwenyezi Mungu ameweka ulinzi kulindwa mali. Mali yakilindwa huwa ni amelindiwa nani? Amelindiwa nani? Hufai kuiba direct au indirect. Hufai kuiba mali ya umma, ambao watu sasa hivi wamejitolea mwanya kwamba mali ya serikali, mali ya umma. Dhambi ya kuiba mali ya umma ni kubwa zaidi kushinda mali ya kumwibia mtu mmoja. Kivipi? Mali ya kumwibia mtu mmoja siku ya Kiyama itakuwa ni wewe, hisabu baina yako na Ali, baina yako na Ahmadi, baina yako na Uthman. Aweza akaja mkaomba na msamaha, ukamwambia nisamehe bwana, siku ile nilikuwa ni njaa, ni hivi ni vile. Haya basi nipa hizo swala zako. Zikatukuliwa swala zake akapewa yeye. Wewe ukamwambia haya, nenda kwenye jahannam kidogo, kwa sababu huna swala, uende ukachomwe kidogo, kisha utapelekwa peponi. Lakini ni dhambi ya kufanyaje? Umemwibia mtu ngapi? Sasa uletwe umma wote, kwa sababu ile barabara ulioitengeneza kiholela yapitwa na watu. Sasa wale watu wote wenye kupita kwenye ile barabara, watu wote wenye kuitumia ile hospitali, watu wote wenye kuitumia ile university, watu wote wenye kuitumia soko, wewe ulipewa contract kujenga, ukafanya khiana, ukapiga pande, ikafanywa project hewa, maana kapigwa barabara nyingine, picha ikawekwa na mabango ikapelekwa, wewe ukashika chako na wengine wakashika chao, si chako ni moto unaushika. Sasa umma wote ukaja unataka haki yake. Umeona dhambi ya kuiba mali ya umma ni kubwa zaidi kuliko kuiba mali ya mtu mmoja. Tuko pamoja jamaa? Haliwaridhishi hili kwa sababu wengi wenu mwapenda kuingia katika magafla magafla hayo, lakini ni ukweli. Ujue ukila mali ya projekti ya umma dhambi zake ni kubwa kushinda kumuibia mtu mmoja. Kwa hivyo direct, indirect, mali yalindwa na sharia ya Kiislamu. Kwa hivyo usisikie mtu yoyote akakwambia kisha utakwenda umra ukafute. Hayafutiki madhambi ya dhulma, hayafutiki madhambi ya dhulma. Ni lazima uregeshe dhulma kwa uliyemdhulumu. Sasa utaregesha vipi kwa umma wote? Utaregesha vipi kwa umma wote? Hata kama ni kuwaomba msamaha, utawaomba msamaha kivipi? Milioni 60. Ake milioni 60 itatumia ile barabara. Wewe ukienda ukafanya khiana, basi ujue, tujue kwamba haya ni madhambi makubwa. Sharia ya Kiislamu yachunga mali ya mtu binafsi, yachunga mali ya umma zaidi, kwa sababu mali ya umma ni maslaha ya watu wengi. Kwa hivyo riba itaingia katika uharamu, kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna kumuibia mtu kimachomacho. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Sasa katika bei watu wengine wanaleta matatizo, na katika bei watu wengine wanaleta matatizo. Hufai kununua kitu kwa shilingi 100 Bei ni taradhi ya tarafeini, kuridhiana pande mbili, muuzaji na mwenye kuuza. Mkikubaliana hakuna cha kwamba eti huyu ameweka faida hivi au faida vile. Hufai kufanya khiana katika soko, ukakadis mali ukayatia ukayafungia katika store, Wakati watu wanahitaji vitu vile vyakula, mara nyingine utasikia sukari hakuna. Sukari iko kwenye mastore, lakini jamaa washapata fununu kwamba sukari itaongezwa bei. Kwa hivyo aiweka, kisha aitoe aiuze kama kwamba yeye amenunua kwa bei iliyoingia mpya. Haya yote hizi hazifai, ni mambo hayafai katika sharia. Kwa hivyo katika miamala lazima tuelewe kwamba sharia ya Kiislamu, lengo la sharia ya Kiislamu ni kumuhifadhia mwanadamu mali. Lengo la tano katika lengo la sharia ya Mwenyezi Mungu ni tanasul, kuzaana. Sharia imeweka mpango maalum. Matangamano haya yana sharti zake, na sharia imeweka hili kwamba ni katika malengo ya sharia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alaihi asema yeye atajifakhiri na sisi yauma alqiyama, atajifakhiri na sisi, lakini atajifakhiri na sisi tukiwa vipi? Tukiwa vipi? Atajifakhiri na sisi tukiwa sisi tuko ni watu wenye akhlaqi, wenye imani, watu ambao matangamano yetu haya yamefanyika katika misingi ya kisharia. Na ndiyo Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akasema kwamba nikaha zenye baraka ni zile gharama yake ndogo. Nikaha zenye baraka ni zile gharama yake ndogo. Kwa nini? Kwa sababu sharia yataka vijana waoe ili kuhifadhi ule mujtama, uhifadhike ule mujtama. Leo vijana wako wengi. Leo sasa hivi tutasema vijana wangapi wataka kuoa? Nusu ya msikiti utainua mkono hapa. Lakini ukimuuliza kwa nini huwezi kuoa, si kwamba hawezi kupata chakula yeye na ule mke. Kuna tatizo, watu wamebuni mambo ya kuwaiga watu wengine katika masala ya tanasul, masala ya matangamano haya. Wameiga watu wengine na kuleta desturi na mila za watu wengine, wakafanya mambo haya matangamano kuwa ni mazito sana kwa gharama ambazo hazina maana yoyote, haziko katika taratibu za kisharia. Katika taratibu za kisharia ni mahari, na mahari ni ya ule msichana, na katika sadaka ni lima, na lima si lazima ulishe Kisumu mzima, ingawa watu wengine watakasirika. Shekhe, umekuwa na harusi hukunialika harusi yako. Shekhe, sitoweza kuialika Kisumu yote, ni wale au limu wala ubishati. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi amwambia yule sahaba, fanya lima hata kama ni kwa mbuzi mmoja, au lim wala ubishati. Kisha ile lima wenyewe kina nani? Sharul walima, Mtume asema walimatun tud'a ilayhi al-aghniyau wa tutraku al-fuqara. Walima ni chakula cha watu maskini, mafukara. Ni kwa wewe wale marafiki utawaalika, lakini watu wengi katika lima wawe ni wale madhaifu katika jamii, sababu ile ni sadaka ya kulinda ile ndoa ya wale watoto wawili wanaotangamana, yule mke na mume, ile ni sadaka yao. Leo utakuta walima zikifanywa za fahari, kisha zina na makadi, kadi hupewa wenye nazo, wasonazo hawapewi. Kisha utakuja kukuta kwenye gate crash wamejazana pale, wale wanaostahiki kuja wamekuja kusimama pale mlangoni. Jamaa, hiko chakula mnachokula sumu nyinyi, si chenu, ilikuwa sawa tuitwe sisi. Hamkuwaita, wamekuja na mlangoni pia hamwezi kusema basi, jamaa mpaka wamekuja hapa Tuwapitishe na wao watabaruku, hata kama niki mimi kule nyumbani sipewi kadi za kualika. Kukiwa kuna harusi nyumbani sipewi kadi kabisa, jamaa wamenipiga X kwa sababu wakinipa zile kadi simpi yoyote mimi. Mimi huenda mpaka kwenye ile holi, kenda wakuta jamaa gate crashers wamejazana pale, wambia njoni njoni, kheri iko hapa, kadi zote ninazo mimi, njoni njoni. Mpaka wagawanyizia wale mafukara kabaagieni, wakaingia wao mwanzo kabla watu mabwana wengine kuja. Si ni makosa kabisa tunaofanya. Na kwa nini akafanyika makosa haya? Kwa sababu kila mmoja analofanya jambo haangalii misingi ya dini katika kulifanya lile jambo. Ndio huko mbele kukaenda kukefeliwa. Kama mmelifuata zile ripoti za mwaka huu zile za 2020, mwaka jana 2023 mwaka jana, idadi ya talaka zilifikia 80 katika 100 ya ndoa zilofungwa mwaka jana. Yani wale waliooa mwaka jana walioatana ni wengi kuliko waliobaki katika ndoa, ikiwemo ndani yake mokoka, sababu ya mokoka na miraa, ikiweko ndani yake kule kujengwa zile nyumba kwa misingi ambayo si ya kisharia, kujengwa zile ndoa kwa misingi ambayo ni kinyume na shekhe. Kama ni kuadhini, watakuadhini, watakuwaita wapi watu? Si hawa watakuwaita nani? Kama wataka kutaka kuadhini sawa tu. Taib. Kwa hivyo utakuta ile masala ya tanasul, kwa nini zinaharibika hizi nyumba? Sababu msingi ukiwekwa wa makosa, nyumba haiwezi kusimama. Sasa utakuta katika minasaba yetu kuna haramu chungu mzima. Yaani harusi zetu ukizifuata na kina baba wakiambiwa wasema si sisi ni kina mama. Arrijalu qawwamuna iko wapi? Mwasema si nyinyi ni kina mama. Arrijalu qawwamuna iko wapi? Sawa ni wewe useme la, harusi yangu mimi sitaki munkar, sitaki mambo kinyume na sharia, sitaki mambo ya mila, nataka mambo ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya malengo ya sharia tukiyatizama vizuri, tukiyatizama malengo ya sharia vizuri, utaona yote yanamlinda mwanadamu na inalinda jamii ya Kiislamu kusipatikane uchafu ndani yake. Sasa tukija kufanya mambo ya ndoa yakawa ni mazito, ndipo pale wajamaa wanakuja na formula zao, come we stay, njoo kwanza tuishi, tuzoeane tabia, tujuane. Ani watukua simba na mbuzi waweka pahali pamoja, kisha unamwambia ule simba, wewe simba, angalia mzoee tu huyu mbuzi, mzoee tu, simguse kwa hisani yako, simguse. Itawezekana? Ha? Haiwezekani. Sasa hawa kija jamaa come we stay huwa wafanya nini kule? Angalia, watu wamefungua milango ya shari kwa sababu ya milango ya khairi imefanywa migumu. Kila tukileta uzito katika ndoa, ni maana kwamba twafungua milango mibaya ya matangamano ya kisharia. Kwa hivyo lazima tutukue tahadhari ya hali ya juu kabisa, tuwe na tahadhari katika masala haya. Yaani sisi Waislamu yataka tujitahidi kulea watoto wetu wa kiume na wa kike, tuwalee katika dini, tuwalee katika misingi mizuri, na matangamano yawe ni matangamano ya khairi, Mahari ya kwanza si mahari yaliyo ghali, ni zile mbwembwe ndizo ghali. Yaani mambo hata hayana alaka na ile nikaha. Sijui lazima msichana apelekwe katika holi. Nani alikwambia msichana lazima apelekwe katika holi? Afanye nini katika holi? Apelekwe katika mijimato ya mijihasidi, kisha akienda nyumbani siku ya pili, ukiambia nyumba ile ilivundika, wewe watafuta kulikuwaje, sababu nini? Si wewe ulimpeleka macho ya watu 500 600, hujulikani hasidi nani. Kuna mmoja msichana, riwaya yapokewa kwenye holi, ameingia mama mmoja akamwona, akasema ile dhahabu aliyoivaa ule msichana ni dhahabu au ni macho yangu? Basi ule msichana alifanya kikosi hivi, kwisha kwisha. Watu waona amefanya hivi kama ni pozi au ni nini, kumbe ameweka hivi ndio kisha katika, yani ashafikiwa na sakaratul mauti kwa ain, al-ainu haq. Badala ya kwamba ni furaha ikabadilika kawaje, ikawa ni msiba. Ule msichana akatolewa pale, ende aoshwe, apelekwe kaburini. Kwa nini kumtukua msichana wako kwenda kumpeleka kwenye mijimato ya mahasidi? Subhanallah. Na ukiwaambia jameni, haya mambo hayamo katika sharia, ambia watu wote wafanya hii dini ya watu wote wafanya hii, sijui imetoka wapi. Yaani ukimkataza mtu jambo hivi, bwana, sivyo alivyofundisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini watu wote wafanya. Hakuna katika Uislamu watu wote wafanya. Watu wote wakiamua kwa makafiri na watakuwa kafiri. Inna Ibrahima kana umma, Ibrahimu mmoja. Kwa hivyo wewe Muislamu ni lazima uwe na principles zako za Kiislamu. Haya masala hayawezi kukatazika mpaka sisi waume tusimame msimamo wa kisawasawa kwamba la, harusi ni nikaha, itafungwa kwenye msikiti, ni lima itafanywa kama ni nyumbani au kwenye holi, kwa kutegemeana na uwezo wa mtu, kila mmoja afanye kulingamana na ule uwezo wake. Basi binti aje achukuliwe nyumbani kwao kwa mamake na babake, ndio ule mume atamrespect kwa sababu amemchukua kwao. Akimchukua kwenye holi atamrespect. Mimi si nakuchukua holi tu wewe, lakini akimchukua kwa babake na mamake kuna uzito wake, kuna uzito wa kisaikolojia. Huyu bwana mimi ninamchukua kwa wazazi wake, lakini nampata holi. Kama amemchukua holi si ni kama takataka tu. Kesho akimtolea maneno ambia kwa chila mbali kwenda zako. Lakini akimchukua kwa wazazi wake kutakuwa na ihtiram, kutakuwa na takdir. Kwa hivyo haya malengo ya kisheria tukiangalia, sisi tutaipenda hii dini, kwa sababu hii dini, kumbe hii dini yote yatulinda sisi, dini yote yaangalia maslahi yetu, dini yote inatutukuza sisi. Sasa wataka nini wewe katika dunia hii zaidi ya kuweko na nidhamu alokuletea ni aliyekuumba, na nidhamu yenyewe ikawa ni nidhamu ya kukuhifadhi wewe. Wataka nini zaidi ya hivyo? Na sisi leo tungehubiri Uislamu, kuwaambia wale wasiokuwa Uislamu kwamba Uislamu wamlinda mwanadamu kivipi? Kikadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Unamlinda kumhifadhia jamii yake, unahifadhi nafsi yake, unamhifadhia mali yake, unahifadhi akili yake, unahifadhi matangamano yake, unamhifadhia huria yake. Kuna nani angeliukataa Uislamu? Sisi twenda kufanya mashindano mengine, kuyafanya mambo mazito, wakati watu wanalolitaka ni usalama wa nafsi zao. Ukiangalia fungu la zaka, lafanya nini zaka? Zaka ni kuondosha ufukara kati ya umma na kuangalia wale muhtajin.
Sadaka zafanya nini? Sadaka katika jamii zetu, Mtume amesisitiza watu kutoa sadaka. Sadaka zafanya nini? Sadaka yamsaidia mwanadamu ambaye ni muhtaji. Aitam wamewekewa fungu maalum watu waangalie mayatima, na Mtume akasema mwenye kuangalia mayatima yeye na Mtume waingia peponi hivi. Sasa Uislamu, mazuri ya Uislamu wote ni mzuri. Sisi kama tungehubiri Uislamu uzuri wake tu, pasina kuangalia itikadi za watu wengine, ingekuwa watu wengi. Kubwa linalotakikana ni sisi tuwe Waislamu wa kikweli kweli.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي.